Ukichemsha maziwa ili yasimwagike, weka kisosa cha chai ndani ya sufuria, kijiko au uma.
Introducing Al Huda TV mobile application. It comes packed with all our programs, loaded with features you can't afford to miss on your mobile handset. You can now keep track of your prayer timings, calculate your zakah. Your closeness to Allah is even more closer with the adhkar. Most of all, we live stream everything from the application. Go to Google Play Store to install and get the full benefit of Al Huda Mobile with you everywhere you go.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Mariam Salim, nasomea Madrasatul Najah Islamia. Nawatakia Ramadhan Karim, Saumul Qabil.
Watazamaji wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu sana katika Nasaha kwa Umma Show. Pendwa mtazamaji, ikiwa ndugu yako Daktari Sheikh Wakili Hassan Kinyua Omari host wako leo, niko na mgeni rafiki yetu sana, ingawa kukutana ana kwa ana namna hii haikuwezekana isipokuwa leo. Tuko na mzee wetu ARABRON OSANYA, Mr. Jack.
Yes. Greetings to everyone.
Thank you so much. Kwa wengi ambao kwamba wanamjua ndugu yetu, siwezi kumuita mzee sababu kuna watu wazee wengine wanapenda kuitwa wazee, lakini ndugu yetu Mr. ARABRON ambaye watu wengi wanamjua kwa jina Jack katika kipindi cha Mother in Law.
Yes.
Na vile vile amekuwa na watu kama kina Machachari wale, kina Rukia Watausi. Kwa hivyo ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sana katika media industry, na ndio maana leo tunamuita azungumzie masala acting as a career, ile ku act kama career. Na vile vile tuko na Mr. Kiari Mwangi kutoka Fariji Solutions.
Asante sana. Na kwa siku ya leo, sababu tunazungumzia usanii, leo najiita Baba Almasi, Baba Joy kutoka Machachari Enzi. Asante.
Asante sana. Nami ikiwa nyote mnajipatia majina kama hayo, nami kwa leo nitajiita Dr. HK. Asante sana. Sasa kitu cha kwanza tungependa sana mzee wetu ufanye ni wewe umuelezee mtazamaji, kwa sababu Alhuda TV iko Kenya, iko Tanzania, iko Uganda, iko Rwanda, iko Malawi na nchi zingine.
Yes.
Kwa hivyo tunaweza kuwa tuna assume watu wanakujua. Wa Kenya wanaweza kuwa wanakujua, lakini yule mtu yuko Tanzania, Uganda, Malawi, Burundi, yule hakujui.
Yes. Aha.
Labda ujieleze wewe ni nani, ulianzia wapi, ukafika wapi, ndio at least sasa tukianza kuzungumza ajue huyu ni nani.
Okay, jina langu ni ARABRON OSANYA Nyinek. Babangu mzazi alikuwa Mkenya kwa sababu unajua alienda upande ule mwingine but babangu mzazi alikuwa Mjaluo na mamangu mzazi alitoka upande wa Amerika, New York City, Brooklyn. So Brooklyn, New York, that's where my mother came from.
Kwa hivyo una madola wewe?
No, sina pesa hata kidogo.
Naam.
Kusema niko na origins ya Amerika haimaanishi kwamba niko na pesa. Hata huko kuna watu wengi ambao wana struggle sana katika maisha. But yeah, that is my background.
Thank you.
Na inasaidia kwa sababu niko na tuseme wide perspective. But of course mtu hawezi kuwa na perspective yote ya dunia, maisha, that kind of thing. But babangu alikuwa diplomat. So niliishi sehemu mingi hapa duniani kwa sababu nilizaliwa Amerika, but pia nilienda Addis Ababa. Babangu alifanya kazi Addis Ababa for some time. I was in France, I was in Switzerland, nilipitia Holland kidogo. The ones I can remember for now. But
Shukrani sana kwa mtazamaji. Bila shaka ukisikia mtu yeyote ambaye kwamba ametembea dunia anajua mengi, sababu nchi zote ambazo kama amezitaja mimi nimezitembelea. Nimetembea nchi 33 duniani.
Ah, very good.
Na nakumbuka niliposhuka Uholanzi ilikuwa ni wakati maua ni mazuri sana, yani ukiwa juu ya ndege unaona, yani wewe afadhali niishi hapa nisiwahi toka hapa, maua yalivyokuwa mazuri katika nchi ya Uholanzi. Na tunajua wewe kwa sasa ni dialogue coach na director, lakini tungependa sasa upate kumwambia mtazamaji acting ni nini na wewe ulianzia wapi katika mambo ya acting, kwa sababu hizo nchi umetembea ulitembea, lakini hujatuambia mahali ulianzia acting.
Yes. Yes.
Utueleze acting nini na utueleze wewe ulianzia wapi acting.
Okay, lakini nitazungumza lugha ya Kimombo mostly.
Ni sawa, unaruhusiwa, it's allowed to speak English.
Yes.
The Luopini new.
Yes.
I mean,
Okay, acting ni a person who is portraying the reality of a situation but by acting another character ambaye si yeye.
Yes.
A different character who is not himself or herself.
Herself.
Singependa kusema himself only kwa sababu huko nje najua kunao wasichana na wamama ambao wangependa kuwa ma-actors, pengine tayari wana act.
Akina Rukia.
Lakini Rukia, exactly. By the way, Rukia ako famous sana.
Na.
Pia mimi nilishangaa. Watu husema mimi niko famous. No, no, not like Rukia. Yes. So acting basically ni kuportray another character within a story. Okay? But at the same time katika kuportray hiyo character lazima kuwa na ile reality ya life, reality ya maisha tuseme. Na nikisema vile, unajua kuna watu wengine wako na ile talent ya kuact, but wanapopewa character what they do, yani wanaona muhimu ni vile wanasema. So mtu anaangalia script anajua wanasema hii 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 hii, but then anapoisema mbele ya kamera, sijui niseme aje, haina character, haina life, haina chochote, sijui kama unanielewa. So acting ni kutoa ile reality ya emotion na reality ya psychology. Naweza kusema hivyo kwa sababu maisha ni psychology, acting ni psychology. Nasema hivyo kwa sababu lazima uelewe, why am I here, what is my relation? Kama sai, what is my relation to you? Tumekutana mara ya kwanza, okay, lakini huyu, my relation to huyu nimemjua miaka na miaka, so vile nitadeal na huyu ni tofauti na vile nitadeal na wewe.
Ndio. Kweli.
Tuko pamoja? So katika kuact pia character yako, character ambayo unatumia for that time, pia lazima that actor lazima ajue hayo yote.
Ndio.
Who do I know well? Ni nani simjui? Why am I here? What am I doing here? Kwa sababu mara mingi unakuta na sisemi ni hapa Kenya peke yake, ni dunia nzima.
Ndio.
Kuna wale wanaingia kwa set ama wanaingia kwa stage, hata akiact unashindwa anasema nini, anafanya nini hapo, kwa sababu yeye mwenyewe hajatoa ile reality. Sijui kama unanielewa. For example, nilipofika hapa, ingawa watu watadhania nimezoea kamera, of course nilikuwa nervous kidogo, nashindwa nitasema nini, nitaisema kivipi, nitakutana na kina nani, you know that kind of thing.
Naelewa. Ndio.
But that is real for me. So tuseme mtu akipewa character yangu aambiwe now go and act ARABRON, siku ile alienda Alhuda TV, now act vile vile alifeel, vile kila kitu kilifanyika.
Ali.
Now sasa lazima yule actor aanze kutafuta, okay, what was his psychology, alikuwa anafikiria aje, ni nini ilikuwa na muaffect na ilikuwa na muaffect kwa njia gani? If I can put that briefly, ndio naweza kusema that is acting. Yes.
Wewe ulianzia wapi? Nini kilikufanya uingie katika acting?
Kuzaliwa naweza kusema. Okay, let me clarify. Okay. Okay, hapo pia what I've done, nimetumia timing. Unajua acting pia iko na timing yake pia, sio ati unaongea tu nini, saa zingine lazima uchape pause ikuwe na effect na nini na nini.
Timing.
Anyway, nasema nikizaliwa kwa sababu kulingana na vile baba yangu mzazi aliniambia nilipozaliwa tu hivi tu, mi nilifungua mdomo nikaanza kulia.
Unajua watoto wengi sijui wanachapwa, I know ni kutoa ile fluid pengine iko kwa mdomo, but unajua akichapwa for the first time ndio analia, the first experience ya mtoto akizaliwa.
Ndio.
But for me nasema hivyo kwa sababu ikiwa nilipotoka nje, nilipotoka kwa tumbo la mama nililia immediately, inamaanisha nilikuwa najiexpress immediately.
Na mbona ukucheka?
Unaona?
Kwa nini ulio usicheke?
Okay, hapo sielewi. Nafikiri watoto wanafundishwa ama wanazoea kucheka baadaye, but ya kwanza ni kulia. You understand?
Ndio.
Because even katika maisha saa hii mtu akilia haimaanishi kitu kibaya kimemfanyikia. Saa zingine tunalia kwa sababu ya furaha, saa zingine tunalia kwa sababu tumeshtuka, saa zingine tunalia sababu tulipata habari mbaya. So that's why nasema nilikuwa najiexpress, yes, nikiwa mtoto, yes. But also nikiendelea, kwa sababu my education kwanza ilianza huko America. In America acting starts very early. Huko wanasema kindergarten, yes. Hapa tunasema preschool.
Afu kama nursery.
PPU, PP1.
Yeah, PP1, things like that, yeah.
Sasa
But huko ukiwa katika kindergarten ushaanzishwa one way or another, kuna acting fulani unafanya ama una portray kitu fulani, jambo fulani, you understand? And it continues when you get into what they call elementary school, primary school here, there's always that level. So for example, mimi nikiwa katika ile system ya America nilianza kuact nikiwa in grade 4. Wacha niseme grade 4 because grade 4 was the first time that tulifanya rehearsals, kila kitu, nikaenda kwa stage, there was an audience na nini. So I can say that was the first time nikiwa grade 4, ambapo from there I think I never stopped, because mostly I was doing school productions. You know, with the Americans, there's always a school production, always a school production. I remember acting the role of, was it Ham? In one of the school plays. They were doing something about Ham, Shem and Japheth.
That is in the Bible now.
Yeah, in the Bible, but that was just a play, and so nilipewa, I think, the role of Ham.
Oh, that's good.
I can't remember, it was a long time ago, but yes, I do remember that story of Ham, Shem and Japheth, and to me, that was the one time I can remember. So I would say that is when I started, because that's the time I remember my first time.
Bwana Kiarie, we come to you.
Yes.
Unajua, kwanza tungependa utueleze wewe na ndugu Nyenyeke mlikutana wapi?
Aha.
Mkitueleza mlikutana wapi, mtuambie faida ya hivyo tangu mshikane, kama kuna faida ushaipata katika mambo ya acting.
Aya, one, it's actually a very interesting story. So we were doing Machachari. Machachari ilikuwa, it was a program at Citizen. Mimi I was the production accountant katika hiyo shughuli. So kawaida calculator, hesabu, making sure kila kitu iko sawa. But then we wanted to do a pilot so that ule pilot vile itakuwa.
Ndio.
So ARABRON is there looking for jamaa, tuseme siku nilikuwa kibonge, yani just nilikuwa kidogo 100 plus kg. So ARABRON looks around and says, kama ule mtu, the person is supposed to come and act hii, huyu mbaba hayuko, wewe Kiarie kuja. Sasa nikamwambia, sasa mimi bana, mimi niko na calculator na suti na tai, mimi an accountant bwana.
Oh, wewe si actor.
Actor gani?
Okay.
Mimi kalamu, tai nimenyonga. Sasa ARABRON akasema, sasa hiyo kalamu yako na calculator kwanza weka kando. Akanifungia kwa room, akanipatia script, akaniambia 30 minutes I'm coming. That is why jina dialogue coach hiyo utasikia baadaye comes in.
Okay.
Akaniambia you will be Baba Almasi. Sasa nikamwambia sasa Baba Almasi, sasa unanitweka hata majina, unajua sasa ni kama kuitwa, ai, ni kama kuitwa Obama. So kwa kifupi, that's when my relationship with him started, because after 30 minutes he told me, you there, act, camera roll, Machachari inside. So yangu ilikuwa supposed to be a pilot, yani nifanye tu hiyo kidogo so that wapeleke pale, once they get the production ongoing, the person who is supposed to come aje aendelee.
Aendelee.
So 3 years later I think I was still waiting akuje. So kwa kifupi, that's why I met him. But earlier on, because ARABRON belongs to a group ya wale walikuwa kwa theater kitambo, ile kabla ile National Theatre, ile usanii, ile theater kabisa.
Yes.
And those days it was, unajua those days ilikuwa Kenya National Theatre, hapo Professional Center. So ARABRON belongs kwa ile group ile ya kina Rukia Tausi, those 90s. So back, but they all transited kutoka theater to film. So that is how another, so nilikutana na yeye mbali kidogo when we used to go to theater. Unajua generation yake ni ya Jimmy Gathu, Lorna Irongo marehemu, Rukia, enzi Mzee Kudula, Fedheha, kulikuwa kipindi kwa Fedheha.
Ndio, ndio.
Kitambo. Sasa hii ndio ilikuwa nini? Otto Wang'ong'o, Tamaa bin Tamaa. Sasa ilikuwa generation ya kina ARABRON hizo nyakati.
Akina Ojwang.
Ojwang. Bas nyakati hizo. So that's how I started. Now in terms of benefit, because once I started Machachari, through his guidance, I also realized it also opened me up to other opportunities. Also self-awareness. So kuna now the other things that now you start building confidence kidogo, and then you also start getting to what nataka pia tuelezee baadaye, getting to character. Because I think kuna kitu amesema about getting to that character.
Yes.
Character Baba Almasi, for example, kidogo tu ilikuwa Baba Almasi was an arrogant, rich person who does not have time for his family. Mtu ambaye ana biashara mingi, Singalame, na hana time ya familia. Na ARABRON really drove that to me. Na mimi namwambia bwana, mimi ni mtu mtulivu. Mimi sina show. Akaniambia hapana, you must be arrogant. You must portray hiyo. So kusema kweli tulipigana vita kidogo ya mdomo wiki mbili, so that he brought that out in me. So nikiwa pale kwa set, niko hiyo Amolo, hiyo character. Nikitoka, now I need to transition kutoka hiyo Baba Almasi to Kiarie. Mpata? Na labda nitachukua nafasi hii pia nimuulize, manake he has actually acted very bad people on set.
That's true.
Ukipata naye kwa ile program ilikuwa Mnet Corner. Sijui ulikuwa ukiitwa nani kwa Corner?
Na nilikuwa naitwa Abasi.
Abasi.
Ndio.
A very bad man.
Jeremiah Bull Abasi. Yes.
So pia nitamuuliza, nitachukua nafasi pia nimuulize because yeye amekuwa kwa industry longer. How does it feel ukiwa mtu mbaya na huku nje watu wanajua Dr. HK ile character yuko nayo pale ni mtu mbaya? So how do they relate to you?
Wanapokuona huko nje.
Huko nje. I actually think ndugu tusaidie hapo. Help us.
So, okay, ningependa kwanza, first of all, with getting into character. Okay? Because ukisema getting into character, vile nilisema mbeleni kidogo, kwamba una act mtu mwingine. You don't act yourself. Na kuna mahali hapa Kiarie alisema, alikuwa akiniambia, but I am not arrogant.
Yes.
I'm not like that. I don't behave like that. Ilibidi nimwambie, but it's not about you. It's about your character. It's about Baba Almasi. It's not about you. So forget about you. Ujisahau kabisa, uanze kutafuta character ya Baba Almasi.
Baba Almasi.
Na ukweli ni kwamba all characters katika hii dunia are in us. Okay?
Yes.
But I don't know, naweza kusema Mungu aliamua mimi niwe mtu mzuri. Okay, I hope I'm a nice person.
Hatujui.
You see, but ndani yangu somewhere lazima kuwa na yule mtu mbaya. You see? Now nilipopewa hiyo role ya Abasi, sasa ilibidi kivyangu, kando na set, kando na watu, kila kitu, nijaribu kutafuta huyu Abasi alikuwa ni nani. Okay? Lazima kuwa na sababu ya yeye kuwa mbaya. Kwa sababu kuwa mbaya iko na different, you can be bad because you are bad. Unaweza kuwa mbaya wakati we ni boss, unaweza kuwa mbaya, unaelewa? So angekuwa tu mbaya tu hivyo generally. So ilibidi nijaribu kutafuta ni nini katika maisha yake ya nyuma ilifanya awe mbaya kwa wakati huu. So that is how somebody gets into character.
Yes.
Okay, let's say for example, huyu Baba Almasi. Ghafla bin hu, si aliambiwa now you are, we ni Baba Almasi.
Ndio.
Si alistuka tu akashindwa, he, itakuwaje? But no, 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 after that una relax. Unajaribu kutafuta huyu character wangu alitoka wapi? Sijui kama unanielewa. So you have to start thinking because pia wewe, mimi Kiarie, Tuko vile tuko kwa sababu ya mahali tulizaliwa, ile family tulizaliwa ndani, the area where we were born, all those influences zinafanya uwe who you are today. So ukitaka kuingia ndani ya character, lazima utafute huyu mtu alitoka wapi, alizaliwa wapi. Baada ya kuzaliwa, what happened to him? Did he have sisters, brothers? Wazazi wake walikuwa namna gani? Walikuwa wanaelewa, walikuwa wanaelewana, hawakuwa wanaelewana? So all of these things, na unakuja step by step hadi today, ndio now sasa you have your character. Na waje niwaelezee, if anybody akose kufanya inaitwa backstory, actor yeyote akikosa kutafuta backstory, believe you me, hata act muda mrefu kabla akuwe confused, kwa sababu ataanza kujiuliza, how would I do this? But vile nilisema, it's not about you, it's about the character.
Na hiyo backstory ni nini?
Okay, backstory ni maisha yake ya zamani. Can I put it that way?
Yes.
Maisha yake ya zamani.
Ya ule mtu ana act.
No, ya yule character.
Character, asante.
Una act tuseme, okay, like Abasi.
Yes.
Abasi alitoka, alizaliwa wapi? So kwangu mimi nilijiambia huyu Abasi alizaliwa katika ghetto. Ghetto ya kawaida, seti, okay, wewe unajua ghetto, mnajua ghetto, okay? So katika ile hali ya kuzaliwa ghetto, katika youth yake, of course kulikuwa na opportunity kuingia ndani ya maovu, drugs, vitu kama hizo. Lakini yeye aliamua kuingia katika boxing.
That's good.
You see? Na katika boxing akawa boxer mzuri. But then baada ya muda mfupi aliumia. Aliumia vibaya, sasa hangeweza kurudi kwa ring. Lakini kwa sababu ya kupenda boxing aliamua, okay, wacha nikuwe promoter. So katika ile hali ya kuwa promoter and ile bitterness ya vile aliumia, hakuweza kuendelea na boxing. Of course unajua, kwa sababu maisha ya ghetto ni ngumu kwa watu wengi, inafanya wanakuwa na certain, how can I describe it? Ni kama, well, ni kama unaona dunia haikutaki.
Some bitterness.
Okay? That kind of thing. So hiyo ndo nilitumia, nikasema now this is Abasi. So anytime nina act na mtu, you will not see me. Of course utaniona kwa sababu sura ni ile ile, but vile nitadeal na wewe itakuwa so different.
Ndio. Yes.
So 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 different. You understand? So that is the backstory. Ndio maana lazima uwe na backstory. And it is the job of the actor. Actor asiulize director, what is my backstory? Director atakwambia, I don't know.
Okay.
You are the actor. Wewe ndio unafaa kujua, wewe ndio character. For, like, ni kama wewe kuniuliza, what is your backstory?
Ndugu, kuna hawa vijana ambao wanakutizama saizi na wanafikiria vile wanaweza kuiventure katika mambo ya acting.
Yes. Yes.
Najua kuna hii kitu inaitwa audition.
Yes.
Nakumbuka mimi niliendaga audition miaka kadhaa nyuma na nilifeli siku ya kwanza.
Yes. Yes. Okay, yes.
Sababu najua Kiarabu, nilikuwa natakana ni act kama soja wa Kiarabu.
Aha. Yes.
Na hiyo siku ya kwanza walikuwa wanashinda kiniambia, we can't see that character in you. Nilikuwa sielewi ananiambia nini hao watu.
Ah, yes.
Na ilinipotea sababu ilikuwa ni pesa mingi sana.
Yes.
Kuna mtu, na kutoka siku hiyo niliitwa audition ya pili na tatu, nilikataa kabisa kwenda.
Yes.
Yaani nilikufa moyo kwa sababu wale watu walinicheka sana.
Yes. Yes.
Kuna watu wanataka kuingia katika acting lakini hawana subira kama mimi.
Yes.
Nilikosa subira wakati huo. Labda today I could be a very great actor, lakini kwa sababu ya kuchekwa ni watu siku ya kwanza, nilikufa moyo nikasema sitarudi.
Yes. Yes.
Hata yule alinipeleka nikamwambia usiniite tena.
Yes.
Kuna mtu anataka kuingia katika acting, ataanzia wapi?
Okay, vile umesema, because of the situation that we have in Kenya, utaanza na auditions.
Okay.
Okay? Kama uko na bahati ulifanya what is called hii acting ya shule, drama festivals.
Drama.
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 Yeah, drama festivals na nini. At least that is a beginning.
Okay.
But the thing is, kama unataka ku act professionally, itabidi uende audition. Okay? Now, ukihata katika audition nini, unasema walikuchekelea, si ndio?
Cheka sana, walicheka sana.
Okay. Okay, but what somebody needs to do, hata wakikuchekelea, even if they laugh na una feel vibaya, acting ni kama anything else in life. Unaenda unafikiria, unashindwa, why did they laugh at me? But it's natural. Of course, they laughed at me, sirudi, siendi tena. But Wacha niwaambie watu huko nje. Acting is difficult. Acting is not easy the way you see umewatch program 26 minutes, unadhania watu walifanya 26 minutes ikaisha. Hapana. Acting is very, very difficult. You understand?
Yes.
So kama kuna opportunity ya kwenda mahali upate some instruction, guidance about vile mtu anaweza act ama vile mtu anaweza pata character yake, hiyo pia itasaidia.
Do we have schools for that?
Well, we do. There's USIU, the Kenyatta University, ADMI, MMU, KIMC, okay, and those are just the ones nimetaja for now. Tuko pamoja. And it is always good to try and get that university, in English what you say tertiary education, in acting.
Yes.
Okay? Na kuna aina mbili, okay? Unaingia university ya acting, which they have many of them abroad, okay? Such that utakuwa unafundishwa kuhusu acting, production and things like that, okay?
Yes.
Because hapo ndio unataka kuspecialize. But also it is good tuseme uende usome law, udaktari, even mechanic, engineering, okay?
Engineering.
After that tena uingie katika acting. Why? Because mtu ambaye amesoma engineering ako na insight fulani which mtu kama mimi ambaye sijasoma engineering ako nayo, you understand? It will help him hata kama hata act engineer. Wakati ana act character mwingine, his education, experience yake na exposure yake itamsaidia. You understand? Na let's take for example, ukipata mtu, na sisemi mtu ambaye alifika form 4 hakuendelea na masomo, ako na shida or there is anything wrong. No, I'm not saying that. But mtu ambaye amefika form 4 ako na experience ya primary school, secondary school na maisha yake ya environment yake.
Yake.
So tuseme uende umwambie, now I want you to act an engineer. First of all atashindwa sasa. First, engineer ni nini kwanza?
Kweli.
Eh? Eh?
Ni kweli.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
So now you have to take that time, pengine mutafute engineer aje amzungumzie, you see, this is what we do in engineering, nini nini, ajaribu kuipata, but ataipata juu juu.
Ndio. Ndio.
You understand? So having a good education and then coming to acting is always very good. But it does not mean kwamba if you don't have that education huwezi kuwa actor mzuri, kwa sababu acting comes from your talent, your desire. Okay, you understand? So unaweza pata mtu hajasoma hata kidogo and can be the best, mwah, brilliant actor kabisa.
Yes.
Sijui kama unanielewa. But it is an advantage to get a good education.
Yes.
Yes.
In my Facebook page, we have Brother Ahmed Salim Bajabir.
Yes. Yes.
He's asking you, what is the difference?
Yes.
Is there a difference? In fact, is there a difference between comedy and acting?
Oh, wow, that is an interesting question. No, comedy is acting. Okay?
Okay.
Comedy is a part of acting, a section of acting. Okay? Comedy ina depend na what kind of comedy do you want to do. Sisi hapa Kenya tumezoea ile comedy ya Churchill, ya Daniel Ndambuki. Mtu anakuja anasimama mbele ya watu na microphone amechapa chapa jokes zake. If they are funny unacheka, kama si funny unamwangalia tu unashindwa huyu mtu. Unaelewa? But then pia kuna ile comedy kwamba the story itself is comic, iko na comedy mingi. You understand?
Ya kina Mr. Bean ile.
Yes. So that is acting kabisa, but you're acting comedy.
Okay. Okay.
You understand? So that is how I can explain the difference between comedy and acting. They are not separate, but si umeelewa kulingana na explanation yangu.
Okay. Okay.
Na labda tu nikuulize kama kaka naangalia angalia Facebook, najua there are so many people right now who are online, eh?
Yes.
There's something theater, there's theater. Unajua kitambo kulikuwa na theater, ile theater plays.
Yes. Yes.
Siku hizi ndio sijui, siku hizi kunanga theater plays, yani ile people used to go to theater. Na kuna ile there's different theater and film.
Yes.
Now, to the viewer, unajua pia some of these conversations, unajua viewer ukisikia acting, there's acting for theater.
Yes.
Ile theater, ile play, ile set book ya primary, just a theater.
Yes. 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 Yes.
Ama ile Kenyatta University they had traveling theater.
Yes. Yes.
Ile wanaenda kwa shule, Wana act your set book, ile Kiswahili ama Kizungu, that nini, those books, eh?
Yes. Yes.
Because I remember we did, I think, Kusadikika. I think we did that many years, but it was theater. But then no, there is here film.
Yes.
No, here TV.
Yes.
What is the difference? Kabla, what is the difference? In preparation, in anything, what is the difference?
Okay. Okay. Zote ni acting. That's one thing first of all we must start with, okay?
Okay.
Zote ni acting. Ukipewa character vile nilieleza, itabidi utafute character yako alitoka wapi nini na nini. Now nikianza na theater. Unajua theater uko katika stage. Inaitwa jukwaa kwa Kiswahili. How would you say?
Jukwaa.
Tuuze Dr. HK hapo.
Jukwaa. You know, I have to try. If I don't try, I'll never learn the language. Okay? So you're on the stage, okay? And on that stage, sasa unaona watu wengi wako mbele yako. Yani that is the audience.
Yeah, the audience. Yes, audience.
Okay? So when you are acting, you are acting for this big space with all these people.
Sure.
That is theater.
Theater.
Theater, play ikianza, national anthem, alafu pap, mumeanza. Ni kwenda kwenda mpaka an hour and a half, 2 hours, however long it is, unaenda hadi mwisho.
Mwisho. Hadi mwisho.
No stopping, no nothing. Okay?
That is theater.
So mtu akifanya mistake kwa stage, lazima mutafute vile muta maneuver around that mistake ili muendelee.
Okay.
Okay? Now, when you act for the camera, let me say the camera, because camera is both film and TV, ingawa TV and film have a slight difference. The thing is now, let me go back to theater once again, because theater iko na gestures kubwa. If you want to say you, utafanya you. Why? Because kuna mtu akuko nyuma.
Okay.
Lazima pia yeye aelewe why did you,
Okay.
Popo,
you understand? So all your movements are big on stage.
Yes.
And then sauti lazima ifike hadi yule mtu wa mwisho uko nyuma kabisa.
Kule mwisho.
So there's something called voice projection.
Okay.
You don't shout, you project.
Okay.
You understand? Now, when you come to TV, if anything, what TV is concerned with is your close-up. Hii tu. Your face. TV, mostly. You understand? So your emotions lazima zionekane.
Zionekane.
And it has to be natural. Not that umestuka sana. No. No, sijui kama mnaelewa. You see, it has to be natural kustuka. You understand? Stage, yes, unaweza stuka vile hata unaweza fanya ah, because it is stage. You see, many people need to but when you're acting for the camera, your acting must be very controlled.
Okay.
You understand? It has to deal with emotion. You understand? So you're bringing out emotion, expressing emotion, na interrelation. Because you know when the camera is on you, close up, even if I'm talking to Kiarie, I still have to show my emotion is towards Kiarie. And what Kiarie is saying is also giving me a certain emotion. So for TV, for the camera, TV and film, tuseme it is here. Hapa. You understand? Hapa. Nothing has to be big. You understand? And timing. You see, with camera, you're not being harakish. You know, in theater, my friend, it's time to react. React.
What?
No, on your stage, time to react, react. There's no stopping, there's no, bana, we are tunasonga kusonga.
Yes.
Songa.
But you see, with camera, if you make a mistake, your director or your first AD will say, cut.
Take two. Cut.
You stop.
Rudia.
Okay.
Utaelezewa, oh, by the way, you know, emotion yako, okay, ilikuwa mzuri isipokuwa it was too big. And then you go again. Another take, take two, take whatever, and you adjust yourself until you get it right.
Thank you. Thank you so much, gentlemen. We have more than 3,000 viewers in our Facebook page. Na wengi wanasema Asif, tumekunyonya time yako na time ni ndogo sana, ndio maana hata time hatukuchukua kwa sababu ya mitambo ndio tuliweza kuingia kuchelewa.
Okay. Yes. Yes.
Wengi wameomba urudi hapa tena, tunafikiri tutazungumzia lini utarudi hapa tena.
Yes. Okay.
Lakini kwa sasa time ni kama imetupungia mkono kwa sababu kuna mengine yanakuja.
Oh, okay.
Kwa hivyo tungependa utoe nasaha yako ya mwisho kwa siku ya leo, na ndugu Kiarie pia atoe nasaha yake. Kutoka hapo tutakubaliana lini utarudi, ndio watazamaji waambiwe mapema. Naam.
Ah, okay. Tuseme my last word yani, si ndio?
Yes.
Okay, my last word ni hivi. Acting is not easy.
But acting is also very nice. Acting is selfish, but acting is generous. What I can say is, if you want to be an actor, you must be confident. It takes confidence. But at the same time, acting is for everybody. Whether you are shy, whether you are excitable, whether you are serious, whatever character you have, no problem.
Even when you are introvert and extrovert.
Yes, introvert, extrovert, whatever. You can act.
Thank you.
Of course, kama uko na hizo tabia zingine mbaya mbaya, of course, you can act, but you will not come to the set.
Mr. Kiarie.
Asante sana kwanza ndugu. Na kukumbusha tu ni ARABRON is also one of the biggest voice overs in Kenya. I think most of the TV commercials ziko na sauti yake.
That's true.
The most memorable one being, lazima pia tuambie how, so that next time tuzungumzie ile how many years have you been in form 2? It was In form 1.
In form 1.
Na mingi zingine. So acting, nimesema hivyo because acting pays. Acting is a career. Na CBC na the education ministry, we are happy for it because just like we have plumbing, carpentry, chef, acting is also part of the career development in people.
Thank you.
Ya mwisho kabisa ni pale pale mtaani, because I never forget watu wa mtaa, ni take acting as a career. Come to a workshop on the 25th of this month. ARABRON is organizing a workshop to introduce Kenyans to acting.
Where will it be?
Amesahau, tafadhali tu ukumbushe tu 30 seconds, ndugu yangu.
Okay, 30 seconds. Okay, there's going to be an acting workshop. It's called Introduction to Acting because I'm starting at the beginning. We are going to have 5 workshops. But the first workshop is from April 25th to April 29th at Maendeleo House in town on 9th floor with an organization called Africa Film and Television Talent Training Institute. We have partnered to bring the workshops.
Thank you so much, dear viewers. I'll be part of that workshop kwa sababu nataka kuanza kuact sasa. Nimeona kuna pesa mingi sana pande hiyo, lazima niingie huko. Mpendwa mtazamaji, tunakushukuru sana kutazama Nasaha kwa Umma na twakuomba uzidi kutazama Alhuda TV sababu mengi yanakuja, na namshukuru sana mzee wetu Bwana Jack kuwa hapa na vile vile Bwana Kiarie, na twakushukuru kwa utazamaji wako, na kila siku tutege hapa hapa na tutakutana, na Mungu akubariki na uzidi kutazama Nasaha kwa Umma, uzidi kutazama Alhuda TV. Asante.
Asante.